Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ebana, haya mambo yamekuwa katika bara la Afrika, alafu watu wengi hawalizungumzii na mapuppets wamekuwa wakinyamaza kimya. Mapuppets nazungumzia baadhi ya maraisi kutoka bara la Afrika ambao wameegemea sana mlango wa Western huko, Western countries. I'm talking about Europe and America huko watu ndio wameegemea sana. Even si America peke yake, hata machinku huko wapi, everywhere Russia, watu wameegemea sana side hizo. Tunashindwa kujitegemea wenyewe, na hizo companies ndizo zinazokuja kutawala bara letu la Afrika, wakisimamia mambo ya electricity, wakisema wao watafanya poa, tunawaamini wao, lakini still tupo kwenye giza bana. Sa video hii hapa ambayo mimi nimekuletea ni video ya First Lady wa Sierra Leone ambao yeye ameweza kuzungumza, ameweza kutoa ya moyoni kwamba hata kama mradi wao wa umeme pia unasimamiwa na wa British, lakini bado wanakaa kwenye giza. Miradi yote aliwahi kuzungumza the late President of Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyazungumza akisema kwamba inakuwaje wewe unawapa wao nafasi ya kuweza kukusaidia, alafu wanapokuja kugundua kwamba hapa kuna madini, wewe unapata 10%, alafu wao wanachukua all percentages zimezobaki, kitu ambacho kinaumiza sana mataifa yetu ya Afrika, ambapo katika video hii hapa kama unavyomtazama, huyu ni First Lady wa Sierra Leone ambayo yeye ameweza kuzungumza. Tumsikilize kwanza hapa kabla tujasonga mbele, mtu wangu.
Fortunately, we are not given the free will to make decisions on our own mineral resources. There's always Big Brother who decides. And when you fight and say, "No, we are not going to do this," they use the system to stop you. It's either they set you up with the opposition and they'll be supporting the opposition against you from the back, or they cause unnecessary chaos in your country so that you are not able to even govern your own people. They will do things to make you not to be functionable. And of course, any country that don't have peace cannot develop. You have to have peace before you talk about development. I'll give you a simple example about Sierra Leone. Every mining company that is in Sierra Leone today is owned by a foreigner. Every mining company. If it's not the Chinese, it's the American, it's the British. Our electricity, Bumbuna, is run by the British, and we still don't have light. We're looking for light, electricity. If you don't have electricity, how can you talk about education? How can you talk about health facility? How can you talk about improving the infrastructure of your country? We don't have electricity. Now, do we actually even have proper water, pipe-borne water, so that our kids will not be sick? We don't have those facilities. Why? With all the minerals we have, there is a cap you put. Before my husband became the president of Sierra Leone, Sierra Leone was benefiting. They said, what's the word? 0.000.1%. What is that? Basically, a company can take as much as $100 million out of the country in terms of minerals, and then they can just give the country $10,000. Now, what will $10,000 do for our health system? What is $10,000 do for our educational system? And these are the things I believe that are stopping Africa from progressing. We don't have a say. The sense about us celebrating independence, I don't know why we celebrate independence, because we are not free.
Okay, baada ya kumsikiliza mwanamama huyo bana, anahitaji ulinzi sana, anatakiwa apewe ulinzi mkubwa sana, kwa sababu maisha haya ukizungumzia vibaya issue za wazungu, basi wewe unakaa hivi nje ndani yani. Alafu mapuppets pia wanakuangalia kwa jicho la husda sana, wanataka wakupoteze na kitu ambacho umechokizungumza. Umezungumzia kuhusiana na nyumba yako ndani kwako, lakini mtu baki wa nje huko anataka kukupoteza kwa sababu yeye ana benefits.
From your house. So mi nadhani Afrika ikiamka basi kila kitu kitakuwa sawa, kama hivyo tumevyoona Mali, Burkina Faso, tumeona nchi kama Sierra Leone, tumeona nchi kama Senegal, tumepata viongozi vijana. Hiyo ndio tunaitaka Afrika. Tukiona kule South Africa Malema anagombania nchi yake Afrika asimamie na aweze kuweka sarafu moja, aweze kuweka kwamba Afrika iwe na kila kitu, rais mmoja, kamanda wa jeshi mmoja, kama ilivyo US. Wai wao wameungana, zile state zote za US sijui gani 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 zimeungana, alafu sisi hawataki tuungane, yani tuwe United States of Africa, wenyewe wako United States of America bana. Mimi wananiita Jack Special kwa updates kama hizi hapa. Mtu wangu, usisahau kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, X pamoja pale na TikTok na YouTube, ndo hapa, au sio bana? Be simple, be social, usisahau mtu wangu, kama kawaida.